Kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata nikiwa mzima, nivushe salama mautini. Nina hofu kamwe ukiwapo nami nikuandame siku zote. Tuanze ibada kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu wa huruma, Baba yetu wa upendo, lakini Mungu wewe ambaye ulituumba, lakini pamoja na kutuumba bado uliviumba vile vyote vinavyoonekana, lakini ukaviumba vile vyote visivyoonekana. Lakini tazama, kwa huruma zako na upendo wako ulio mwingi, umeziumba siku, ukaweka majira, lakini ukaziweka nyakati, lakini katika hizo ukaiweka miezi, majuma, lakini iko miaka. Lakini tazama, umetupa siku ya leo ambayo ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka mpya wa 2021. Lakini Baba, tazama, kupitia siku ya leo bado tunaendelea kusherekea mwaka mpya wa 2021. Kwa kadri sisi wanadamu ambavyo tumezihesabu hizo siku, tazama ni wewe tu umetupa. Lakini Baba, katika kuzitengeneza hizo siku, tazama umezitengeneza Sabato, na kupitia kwazo mwanadamu ambaye ametambua ukuu wako na uweza wako amekuwa akizitumia Sabato hizo kuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukuletea shukurani, lakini pamoja na kukufanyia sifa. Lakini zaidi ya yote Baba, amekuja kuzisikia habari za ufalme wako kwa kadri Roho wako vile apendavyo. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni mpya. Umetupa pumzi ya uhai bure, lakini zaidi ya yote umetupa kuishi kwenye ulimwengu huu ambao Baba wewe umeuumba, lakini umetuweka kwa kusudi lako, na kusudi lako ili liweze kutimilika ni pale tu tutakapoendelea kubaki katika kukusikiliza wewe, kwa maana ya kwamba kwa kuwa ulikwisha kuumba ulimwengu, ziko kanuni mbalimbali ambazo umeziweka katika maisha yetu ambazo tunapotembea nazo, hakika Baba, sifa na utukufu vinabaki kuwa kwako. Tazama, kupitia siku hii mpya tumekuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya ibada. Basi tunapokwenda kuwa katika ibada hii, tunaendelea kuomba rehema zitokazo kwako, Tunaendelea kuomba ukombozi ulio mwingi utokao kwako, lakini zaidi pia tukiomba kwa ajili ya kazi yako iliyo njema ya wokovu uliyokwisha kuianzisha. Lakini tazama, ulipoikabidhi mikononi mwa Yesu Kristo, naye pia aliwaachia mitume wake. Basi tunaendelea kuomba kwa ajili ya mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini mtume wetu kiongozi, yuko mtume wetu wa eneo, lakini wako wapendwa maaskofu ambao wanashirikiana na wao, lakini wako makasisi wa wilaya, wako makasisi wa makusanyiko, wako makuhani mbalimbali, wako wapendwa mashemasi, lakini zaidi ya yote wako wapendwa kaka na dada ndani ya kanisa lako teule, ambao usiku na mchana tunaungana nao tukihakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele kwa kadri ya vile Kristo ambavyo alikuwa amekwisha kuianzisha. Baba yetu, Mungu wetu uliye mkuu, tazama asubuhi ya leo pia tunaomba kwa ajili ya wale wote wenye shida mbalimbali. Wako wagonjwa, yatima, vilema, lakini wako akina mama wajawazito, wako ambao wamepondeka mioyo, lakini Baba, wote katika wote tunazidi kuwakabidhi mikononi mwako, tukiomba huruma na neema zitokazo kwako basi zikawe juu yao. Wale walio wagonjwa wapokee uponyaji, lakini wale wote ambao wamepoteza tumaini ukawe faraja kwao. Lakini pia Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa mbalimbali ambao siku ya leo wataitumia kwa ajili ya kuja ndani ya nyumba yako. Baba, tunaendelea kuomba kule kote ambako watakusanyika, iwe ni katika makusanyiko, lakini iwe ni katika sehemu mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya ibada takatifu. Basi Baba, ukawaongoze vyema. Lakini pia tunaomba kwa ajili ya watumishi wako ambao watasimama pia katika madhabahu mbalimbali, uweze kuwapa sauti itokayo kwako, lakini mamlaka itokayo kwako yakawe juu yao, ili basi Roho wako yule ambaye wewe ulikwisha kumtoa kama msaada akawe ndani yao akawasaidie, ili basi Baba watakapokwenda kuzitangaza habari za ufalme iwe sawasawa na Roho wako atakavyowaongoza. Basi Baba, sisi ambao tumekuja ndani ya nyumba yako, unajua fika tunao utiari wa kukusikiliza, tunao utiari wa kulisikia neno lako. Basi tunakuomba uweze kutufungulia masikio yetu ya kiroho, macho yetu ya kiroho, ili tupate kwenda kuliona na kulisikia lile neno ambalo Roho Mtakatifu anakusudia kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Unajua fika tunaposimama kwenye madhabahu hii, tunaendelea kuomba amani, tunaendelea kuomba upendo ndani ya familia zetu, ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini yote katika yote tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba utupe yale yote unaona yanatufaa, lakini yale yote unaona yanakupendeza. Na yote haya tunayaomba ni kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii takatifu, ibada ya Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka huu mpya wa 2021, na tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, lakini sura ni ile ya kwanza, mstari ni ule wa 5 mpaka ule wa 7. Nitasoma kwa namna ile ambavyo imeandikwa. Hata hamkupungukiwa na karama yoyote. Na nitaanzia mstari wa 5. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kusanyiko tukae, tusikie kwaya watatupa wimbo fungu moja tunapojiandaa kwenda kusikiliza mafundisho.
Yesu rafiki yangu, uwe karibu nami, we ni wokovu
Asante sana wapendwa waimbaji, wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, lakini pia kama tunao wageni ambao tumekwisha kujumuika nao kwenye ibada hii ya kwanza, lakini bila kuwasahau wale wote ambao wameendelea kutusikiliza kwa njia ya redio, lakini kupitia hata katika mitandao ambako siku hizi tumekuwa tukiweka mahubiri yetu. Napenda niungane nanyi kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii mpya ambaye ameifanya, na nina hakika kwa kila mmoja wetu bado yupo katika kushangilia, kwa maana ya kwamba ni siku tu za mwanzoni mwa mwaka mpya wa 2021. Lakini tunapozungumza juu ya habari ya mwaka mpya, ninajua ya kwamba kila mmoja wetu anaendelea kumshukuru Mungu, lakini kama nilivyosema anaendelea kufurahia. Lakini mwaka mpya ama miaka, tunapokuwa tukisherehekea miaka mipya, hizi ni kalenda ambazo sisi wanadamu wenyewe tumejiwekea. Ni kalenda ambazo tumeziweka ili ziweze kutusaidia siku tupate kuzihesabu. Lakini kupitia kalenda hizo utaangalia hazikuanzishwa tu na mwanadamu. Watu walio wengi huwa tuna desturi ya kusema kila vitu vilivyo vingi, kalenda kuzihesabu siku zimeanzishwa na wanadamu. Utaangalia hata katika kitabu kile cha Agano la Kale, kitabu cha mwanzo kabisa, kinapoonyesha juu ya habari ya siku ambazo watu wa Mungu walipata kuishi. Akina Adam walipata kuishi siku ambazo ni nyingi tu, ziliweza kuhesabika. Biblia inasema ya kwamba Adam aliishi miaka 930. Anapoitaja hiyo miaka, basi ni kuonyesha wazi wazi kwamba tokea siku Mungu ameumba ulimwengu, basi kuna vitu ambavyo vilianza kuhesabika. Japo katika hali ya ubinadamu tutabaki kufundishana kwamba kalenda nyingine tumeziweka sisi wenyewe, ni sawa sawa. Lakini Mungu kwa kuwa alikwisha kuziumba siku na akaweka majira, akaweka nyakati, basi kupitia hizo, tazama, yeye mwenyewe aliweza kuziweka katika utaratibu wa kuzihesabu. Na ndiyo maana katika Zaburi ile ya 90, Zaburi ya Daudi anapoiandika mstari ule wa 12 anasema ya kwamba basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kuzihesabu siku zetu ni pamoja na kuzifahamu, ni pamoja na kuzifurahia, ni pamoja siku hizo na kuzisherekea, kwa maana ya kwamba kupitia kuzisherekea tunamshukuru Mungu kwazo. Na ndiyo maana tunakuwa tukisherekea juu ya mwaka mpya. Na utaangalia miaka kama miaka imeendelea kuhesabika hata kipindi cha Kristo. Kristo alipokuwa ulimwenguni, Biblia inasema katika kitabu kile cha Injili ya Luka ya kwamba Kristo alipokuwa ametimiliza umri wa miaka ipatayo 32, basi alianza kuieneza Injili. Unaangalia yalikuwa ni majira ambayo yalikuwa yamewekwa, lakini Kristo bado inaendelea kutaja Biblia kwamba alipokuwa ametimiza sasa, kabla ya hapo miaka ile 12, alipata kwenda hekaluni kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Lakini kwenda hekaluni kule kulikuwa tayari ameianza kazi iliyokuwa njema ya wokovu, na watu waliweza kustaajabia sana ni kwa namna gani Kristo anaanza kazi hiyo katika umri huo mdogo. Lakini kama nilivyoweza kusema, katika umri huo wa miaka 32 alikuwa ameifanya kazi ya Mungu, lakini bado katika umri huo huo tunaweza tukasema alihitimisha kwa sehemu yake. Jumapili ya leo ni Jumapili ya kwanza ya mwaka wa 2021. Ni Jumapili ambayo bado tunaendelea kuja ndani ya nyumba ya Mungu, lakini kupitia Jumapili hii bado watu walio wengi wanaendelea kuweka mipango mbalimbali, ama siku za mwanzoni mwa mwaka watu mara nyingi sana bado wanakuwa wakitumia siku za mwanzoni kwa ajili ya kuweka mipango mbalimbali. Na mipango hiyo mbalimbali ukiangalia namna ile wanavyoiweka ni katika utaratibu wa kufanikiwa. Na hususan watu wengi, nikizungumzia sasa vijana, wamekuwa na desturi hii kwamba siku za mwanzoni mwa mwaka wanakuwa wanapenda kuzitumia kwa ajili ya kuweka mipango mikakati. Na mipango mikakati hiyo wanapoiweka, utaangalia ni katika hatua zile za kuendea, nitumie maneno tu ya kawaida, wanataka mara nyingi sana kuwa watu wenye mafanikio, kutajirika, wanataka kuwa watu wa kukusanya sana. Nikitumia maneno ya namna hiyo nafikiri unaweza ukawa unanielewa. Wanataka mwaka 2020 wautumie katika 2021 wautumie katika hatua za kukusanya, waweze kuwa watu wa kukusanya, waweze kutajirika. Lakini nimetolea mfano tu wa vijana walio wengi. Hata watu wengine, hata ambao sio vijana, hata watu ambao ni watu wazima.
Katika mwaka mpya unapokuwa unaanza, wanakuwa na mipango. Lakini mipango inayokuwepo mara nyingi sana huwa ni mipango ya kupata na si kupoteza. Yanapokuja katika masuala ya kupoteza, basi hiyo huwa wanaona ni habari nyingine. Lakini mpendwa, mtume wetu mkuu, angalia leo hii anatupa neno ambalo linatujenga kutajirika katika Kristo. Nitarudia kusoma maneno haya katika kitabu cha waraka wa kwanza kwa Wakorintho, mtume Paulo anapoandika sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ni maneno ambayo mtume Paulo anaendelea kuyaandika. Anapoandikia Wakorintho, anawaandikia, unaposoma hapo unaona ni kama ni kitu fulani walikuwa wanajua. Lakini anatumia maneno haya anapoyaandika, kama nilivyoweza kusema katika ibada kadhaa zilizopita, mtume Paulo anapoziandika nyaraka zake anawaandikia watu kama ambavyo inawezekana walikuwa wanajua. Lakini katika kuandikia unaona ya kwamba ni kama anakuwa akiwakumbushia, kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye. Angalia, anajua ya kuwa yako mambo ambayo walikuwa wametajirika katika yeye, lakini katika kutajirika huko bado walikuwa, anasema ya kwamba katika mstari wa 7, hata mkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna ambacho mlipungukiwa. Inaonekana ni kitu ambacho walikuwa tayari wanacho, ni kitu ambacho walikuwa tayari wanajua, walikuwa na ufahamu. Inawezekana na sisi nasi basi bado tunao ufahamu. Lakini leo hii sasa nataka katika ibada hii niweze kukufundisha mambo muhimu matano, na baada ya mambo hayo matano ninajua ya kwamba ama nina uhakika ibada yetu itakuwa imekamilika hapo. Jambo la kwanza katika mwaka 2021 unalotakiwa kutembea nalo, unalotakiwa kulifahamu, lazima uwe mtu wa kushukuru. Ninaposema habari ya kushukuru, wako watu walio wengi wanaweza wakaenda mbali sana na kufikiria, tunashukuru kwa nini? Tunashukuru kwa namna gani? Tunashukuru ni nini ambacho kimetokea au nini ambacho tumekipata ili tuweze kuwa watu wa kushukuru. Mara nyingi sana nimefundisha ibada zilizopita, ibada mbili ya kufunga mwaka pamoja na kufungua mwaka, kama mnakumbuka. Niliweza kufundisha kwamba tunaposhukuru, tunapokuwa na moyo wa shukurani, iko nguvu katika shukurani. Tunapomshukuru Mungu katika mambo yaliyo mengi, mambo ambayo ametutendea, Mungu mwenyewe anaonyesha ama anaona ni kwa namna gani tunao uhitaji. Mtu yeyote anaposhukuru, nilitolea mfano siku kadhaa zilizopita kwamba endapo mzazi anao watoto wadogo, anapokuwa amewatendea yaliyo mema, anapokuwa amewaletea vitu ambavyo wakati mwingine hawakutarajia ama walitarajia kama zawadi, anapokuwa amewapa vile vitu na wakamshukuru, huwa wanamtia moyo. Lakini wako watu wengine leo hii tunaposema juu ya habari ya kumshukuru Mungu, wako watu ambao watajiuliza ama watadhania kwa mwaka uliopita wa 2020 Mungu aliweza kufanya mambo mengine ambayo yalionekana, inawezekana kwa ufahamu wetu yalikuwa ni mambo ambayo yalituvunja sana moyo. Inawezekana mwaka 2020 Mungu hakutupa vile ambavyo tulitarajia. Sasa tunamshukuru kwa lipi? Hivi kweli katika mwaka mzima uliopita hakuna jambo hata moja tu Mungu ambalo alitenda na ukawa ni mwenye kulikumbuka? Unajua, mara nyingi sana mwanadamu amekuwa na desturi ya kuyakumbuka yale mambo ambayo ni mabaya, lakini mara nyingi sana mambo ambayo ni mazuri huwa yanasahaulika. Yako mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda kwetu kwa kipindi kizima cha mwaka 2020, ikiwemo pumzi ya uhai. Wako watu wengi ambao walitamani kuwa kama sisi, nilizungumza juzi, walitamani kuwa na uzima huu tulio nao, lakini kwa leo, kwa mwaka wa 2021 tunapouanza, wengine ni marehemu, wengine ni vilema, wengine ni wagonjwa, wako wamelazwa mahospitalini, wengine ni wagonjwa hata hawawezi, hawakuja ndani ya nyumba ya ibada, wameugulia majumbani. Mimi na wewe tunastahili sana kumshukuru Mungu kwa yale mambo ambayo ni makubwa tunayoyakumbuka, hata kwa wakati mwingine hata tusiyoyakumbuka. Lakini wakati mwingine lazima tuwe watu wa kushukuru hata kwa yale mambo ambayo inawezekana tukayaonelea ni mabaya kwetu, ambayo yalitukuta kwa mwaka uliopita.
Mungu mwenyewe bado anapenda kuketi katika sifa. Tujifunze kumsifu. Tunapomsifu Mungu ni sehemu ya kumshukuru. Kushukuru kwetu kunaambatana na kumtolea Mungu sadaka. Sadaka nyingine tunazozitoa lazima ziwe ni sadaka za shukurani, kwa maana ya kwamba Mungu mwenyewe tunapomshukuru kupitia zile hazina ambazo ameziweka katika ufalme wetu, kwa maana ya kwamba sisi ni wafalme, Mungu mwenyewe ametupa kutawala. Sasa kama amekwisha kutupa kutawala, lazima tujue ya kwamba tunayo kila haki ya kumshukuru yeye kwa kila jambo ambalo amekuwa akilitenda katika maisha yetu. Kwa mwaka 2021 tujifunze kuwa watu wa kushukuru kila mara. Tusiwe watu wa kulalamika lalamika. Maana ukisoma katika Zaburi ile ya 92, unaposoma mstari wa kwanza anasema ni neno lililo jema kumshukuru Bwana na kuliimba jina lako, uliye juu. Angalia, anaonyesha kwamba liko neno, lakini katika neno hilo anasema kuna neno lililo jema kumshukuru Bwana. Kumbe tunajua ya kwamba basi kuna kinyume chake, liko neno lililo baya, ambapo kama hatutakuwa watu wa kumshukuru Mungu. Kumbe tunapomshukuru Mungu tunatenda jambo lililo jema katika yeye, kwa maana ya kwamba anatuambia ni neno jema kumshukuru Bwana. Lakini katika mstari wa pili Zaburi hiyo ya 92 anasema kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Angalia, katika kushukuru kuko kutangaza. Tunaposhukuru tunakuwa tunatambulisha yale mambo ambayo Mungu ameyatenda kwetu. Anasema ya kwamba ziko rehema, tunazitangaza rehema zake Bwana. Anasema kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Mungu bado anaendelea kubaki kuwa mwaminifu kwetu. Mwaka 2021 Mungu bado anapenda kubaki kuwa mwaminifu kwetu. Na sio kwamba anapenda tu, ni desturi yake, ni utaratibu wake. Wale ambao watakuwa wako tayari kumshukuru Mungu, kutangaza uaminifu wake, kulitangaza neno lililo jema la kumshukuru Bwana, angalia, yeye mwenyewe anasema ataturehemu. Lakini ukiruka kidogo katika Zaburi hiyo ya 92 ukaenda mstari wa 4, anasema mtunzi huyu wa Zaburi, kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Angalia mwaka wa 2021, yako mambo Mungu ambayo atayatenda kwetu, yako mambo ambayo yatatufurahisha, lakini yako mambo ambayo kwayo ni katika inawezekana katika kazi zetu, lakini tunatakiwa kufanya nini? Kumshangilia Bwana kwa ajili ya matendo yake yatakayokuwa ni makuu. Tunazungumza hivi kwa sababu ya kwamba tunajiandaa, na ndiyo maana nimekuambia leo hii ibada ya Jumapili ya kwanza nitakupa mambo makuu matano. Jambo jingine katika Zaburi hiyo, unaposoma mstari wa 5 anasema, E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako. Yapo matendo yaliyo makuu. Inaanza huku katika mistari ya kwanza. Mungu anatenda matendo yaliyo makubwa mno. Inawezekana katika ufahamu wetu tusiyaone. Kuishi kwetu leo hii ni tarehe 3, lakini iko tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Wako watu walio wengi tuna uhakika ya kwamba tutafikia kule katika kuwaza kwetu. Tunawaza hivyo, tuna uhakika ya kwamba lazima tutafika katika tarehe hiyo. Lakini haya, angalia, ni mawazo yaliyo ya mwanadamu. Mwanadamu ili aweze kufikia siku hizo ambazo yeye anazitarajia na kuzitegemea na kufikia yale mambo ambayo yeye kama yeye anayategemea, lazima awe ni wa kumtumaini Mungu, lakini na kutangaza matendo yake yaliyo makuu. Mungu nimetangulia kusema ya kwamba anapenda sana kuketi katika sifa. Lakini katika mstari wa 6 Zaburi hiyo ya 92 anasema mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Unajua Biblia mara nyingi sana inapomtaja mtu mjinga, mtu mjinga ni mtu ambaye hafahamu, naye anajua ya kwamba hafahamu. Yuko mtu wa namna hiyo ambaye ni mjinga, hayatambui hayo. Mtu mjinga hatambui nguvu iliyoko katika shukrani. Tunapozungumza kushukuru, ukimwambia mtu ambaye ni mjinga atasema sasa mimi namshukuru Mungu kwa lipi? Mungu ametenda nini kwangu? Anasahau liko jambo ambalo linaonekana ni dogo, lakini jambo lililo kubwa sana, jambo la uhai. Kwa maana ya kwamba kupitia katika uhai ndiko tunakoweza kufanya hayo yote ambayo tunayawazia. Lakini anasema wala mpumbavu. Yuko mtu mwingine ambaye sasa mpumbavu ni tofauti sana na mtu ambaye ni mjinga. Mtu mpumbavu mara nyingi sana huwa anajua baadhi ya mambo, Na anajua nguvu iliyoko katika shukurani, lakini anapuuza. Huyu ni mpumbavu. Na neno mpumbavu linatokana na upuuzi. Mtu mpuuzi amepuuzia, anajua kwamba kumshukuru Mungu, inawezekana nikimshukuru Mungu atanipa. Na huyu mtu ambaye ni mpumbavu amefundishwa, lakini amepuuzia. Biblia inamuita mtu huyu ni mpumbavu, hayafahamu hayo. Jambo la pili, tunapoanza mwaka huu wa 2021, anza kwa ombi la msamaha. Iko nguvu katika kuomba msamaha. Iko nguvu katika toba. Tunapokuja katika ibada kila mara tunaomba toba. Iko nguvu katika hiyo toba ambayo tunayokuwa tukiomba. Watu walio wengi inawezekana wakawa wanafahamu nguvu iliyoko katika toba, lakini hawaifahamu nguvu hiyo, au inawezekana wanaifahamu lakini bado wanaipuuza. Na ndiyo maana nimemalizia hapa mstari wa 6 katika Zaburi 92, anasema ya kwamba mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Inawezekana wako watu ambao bado wanapuuza nguvu iliyoko katika toba. Lakini ngoja tuangalie kidogo. Tunapoanza kwa kumuomba msamaha Mungu, ni kwa nini tumuombe msamaha? Inatakiwa tutambue ya kwamba tunapoishi katika ulimwengu huu ni ulimwengu ambao kila mwanadamu amezaliwa katika hali ya dhambi. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba hata Yesu Kristo yeye mwenyewe katika kuzaliwa kwake alizaliwa na mwanamke, lakini ni mwanadamu bado aliyekuwa na dhambi. Na alizaliwa katika njia ambazo zilionekana ni za tofauti kidogo, lakini bado utukufu wa Mungu ulikuwa bado uko pale pale. Mungu mwenyewe alitaka kujidhihirisha kama mwanadamu halisi kupitia mwili. Alitaka kujionyesha, na hii bado iliendelea kuonyesha kwamba Kristo yeye mwenyewe pamoja na utukufu wote aliokuwa nao, alitaka kuonyesha ni kwa namna gani bado mwanadamu alikuwa na dhambi. Na Kristo alitaka kujionyesha katika mafundisho yake kadha wa kadha. Alitaka kujitofautisha ya kwamba yeye hakuwa mkamilifu kama watu ambavyo waliweza kumuona ya kwamba yeye ni mkamilifu, yeye ni yule ambaye alikuwa anastahili, na watu wengi waliona ya kwamba Kristo alikuwa basi yeye ni mtakatifu, lakini yeye aliweza kukataa maneno hayo. Tunaangalia katika kitabu kile cha Kutoka, tunaposoma Biblia katika kitabu cha Kutoka, nikusomee kidogo mstari wa sura ile ya 34, nikusomee mstari wa 9, lakini baadaye nitakusomea mstari ule wa 10 kwa kadri ambavyo nimeandaa somo hili. Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende katikati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamee uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe warithi wako. Angalia, haya ni maneno ambayo nimeyachukua kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 34 mstari wa 9. Ni maneno ambayo Musa alikuwa anamuomba Mungu baada ya Musa kuwavusha wana wa Israeli katika habari ile ya jangwa. Najua tunajua katika mafundisho hayo ambayo tulijifunza siku kadhaa zilizopita, tuliweza kuona ama tumekuwa tukiona Musa ambavyo aliweza kuwavusha. Lakini katika kuwavusha huko bado Mungu alikuwa anawapenda hawa wana wa Israeli ambao walikuwa wamevuka kutoka katika hiyo nchi ya utumwa ya Misri. Angalia, katika kuwavusha kule bado walikwenda mbali zaidi, bado walikuwa ni wenye kumchukiza Mungu. Bado walikuwa ni watu wenye kukengeuka. Hawakutaka kwenda kwenye njia ile na mpango ule mkakati ambao Mungu mwenyewe alikuwa ameuweka kupitia Musa. Tunaangalia unaposoma sura za nyuma kidogo, sura ya sasa 32 inaonyesha wazi wazi ya kwamba Musa wakati akizungumza na Mungu katika mlima Sinai, wakati amekwisha kuwavusha, akawaacha kidogo akaenda kuzungumza na Mungu katika mlima Sinai. Kama ilivyokuwa desturi ya Musa, alikuwa akijitenga kidogo na lile kundi, anakwenda mahali anazungumza na Mungu, na Mungu mwenyewe anampa maagizo. Lakini katika kumpa hayo maagizo, angalia alipokuwa amejitenga katika mlima Sinai, wana hawa wa Israeli ambao walikuwa wamevushwa kutoka katika nchi ile ya utumwa ya Misri, angalia waliweza kukengeuka, wakajichongea ndama wa dhahabu, ndama wa shaba, kwa kadri ambavyo Biblia imeandika. Walipokuwa wamejichongea tayari hiyo sanamu, wakawa wanaifanya ibada hiyo kwa kuabudu sanamu hiyo kwa namna ambayo ilikuwa ni ya tofauti na Mungu mwenyewe, akawa anachukizwa. Lakini ilikuwa ni kitambo tu kidogo, Musa ameachana nao. Lakini angalia Musa sasa baada ya kurudi, ikabidi arudi mbele za Mungu kuomba rehema ili Mungu apate kuwasamehe wana hawa wa Israeli, kwa sababu lilikuwa bado liko kusudi na upendo wa Mungu ndani yao. Ndipo Musa akawa ameketi sehemu katika mlima wa Sinai. Biblia inasema ya kwamba akaenda mbele zake. Unaposoma mistari ya awali huku, Anasema Musa akaenda mbele za Mungu akamwomba Mungu aweze kuwasamehe uovu wao na dhambi zao, akawatwae wawe warithi wake. Lilikuwa ni ombi la Musa. Angalia, katika kuomba msamaha iko nguvu, kwa sababu umetambua ya kwamba umekosea. Inawezekana katika sisi katika kuishi kwetu hatutambui ya kwamba tunakosea, lakini tunapomwomba Mungu msamaha katika yale ambayo tunatambua ya kwamba tumekosea, katika yale ambayo tunatambua ama hatutambui ya kwamba bado tumemkosea Mungu, iko nguvu katika msamaha. Mstari wa 10 anasema, 34 hiyo Kutoka mstari wa 10. Mungu akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Angalia sasa Mungu baada ya hawa wana wa Israeli kupitia Musa alipokuwa amekwisha kuwaombea msamaha. Angalia sasa Mungu aliweza kuwasikia. Majibu aliyowapa, angalia, anasema ya kwamba alikuwa anakwenda kufanya agano. Anasema atafanya agano mbele ya watu wote na atatenda miujiza. Inawezekana ni miujiza ambayo wao wenyewe hawakuitegemea, hawakuitumaini, hawakuitarajia. Mungu mwenyewe lakini alitoa ahadi. Kwa sababu gani? Alikuwa amewasamehe. Walipata kibali. Kumbe tunaposamehewa, tunapomwomba Mungu msamaha, tukasamehewa, kiko kibali. Tunapopata kibali ni namna ile ya kukubalika mbele za Mungu. Mwaka 2021 wako watu wengi ambao wanataka kutembea katika mafanikio. Lakini mafanikio ili yaweze kuja na tutajirike katika Kristo, kama neno ambalo mtume wetu mkuu anatupa leo, lazima tuwe watu wa kutafuta uso wa Bwana kwa kutafuta kibali. Kibali kinapatikana katika kuomba toba. Jambo la tatu tunalotakiwa kwenda nalo katika mwaka 2021, tusifungwe na vitu vilivyopita. Katika maisha tunayoyaishi, tunajua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tumepita nayo mwaka 2020. Kuna mambo mengi ambayo tumetembea nayo. Kuna mambo yaliyo mengi ambayo tumeyafanya, wakati mwingine ni ya kupendeza, lakini wakati mwingine si ya kupendeza. Watu walio wengi wamekuwa wakikwamishwa kwenda katika hatua nyingine kwa sababu ya kuyakumbatia mambo ambayo yamepita. Kuna watu walio wengi, nichukulie mfano, wanafanya labda ni biashara za kawaida. Katika biashara, unajua biashara huwa inabebwa na maneno ambayo Waswahili wanasema, unapozungumzia neno biashara limebebwa na neno bado hasara, iko pale pale. Unapoondoa lile neno la mwanzo bado inabaki neno hasara. Unapofanya biashara, wako watu ambao wanafanya biashara, lakini katika kufanya biashara wanapata hasara. Wanapofanya hasara, basi wanakuwa ni wenye kukata tamaa. Nilizungumza ibada ile ya Jumapili ya tarehe 27 wakati nikitoa pole kwa wale wenzetu ambao walikuwa wamekumbwa na janga la moto hapa mjini Kayanga, na tukawapa na maneno ya faraja. Angalia, katika hasara zile wanazozipata watu walio wengi, huwa wanafungwa na hasara, wanafungwa na kupoteza, hawawazi tena kuendelea mbele. Wanakuwa watu wa kuona ya kwamba sasa wamefika mwisho. Vitu ambavyo wamekwisha kuvipata, inawezekana sasa kama vimepotea hawatapata vingine. Lakini angalia, Mungu sio kusudi lake. Si hilo halikuwa kusudi lake alipomuumba mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu, angalia, Mungu amemuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo kama amemuumba kwa mfano wake, amemuumba ili aweze kutawala. Sasa kama ni mtawala, unapokuwa katika kutawala, sio kwamba kitu ambacho umekipata kama kimepotea basi wewe unaishia hapo. Kuna mfano mmoja katika Biblia nitakusomea kidogo. Unaposoma katika kitabu cha Samueli wa pili, unakutana na kisa kimoja cha Mfalme Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme, na katika kutawala kwake tunaangalia kuna mambo ambayo aliyafanya. Wasomaji wa Biblia nafikiri watakuwa wanaelewa unaposoma Biblia. Yanaonekana wakati mwingine alikuwa ni mambo ya kustaajabisha, na unaweza ukawa unajiuliza ni kwa namna gani Daudi bado aliendelea kupata kibali mbele za Bwana na kuendelea kutawala na akakubalika mbele za Bwana. Unaposoma Biblia, kiko kisa kimoja cha Mfalme Daudi kumuoa mke wa mtumishi mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Uria. Daudi alipokuwa amemuoa mke huyu wa mtumishi, ama na kumuoa kule, sio kwamba alimuoa kwa maana ya kwamba ni katika hali ya kawaida, labda ameachika kama Biblia ambavyo ilikuwa ikiruhusu kipindi cha Agano Jipya. La hasha, haikuwa hivyo. Daudi alimuoa mtumishi huyu, alimuoa mke wa mtumishi huyu ambaye alijulikana kwa jina la Bathsheba. Lakini katika kumuoa kule ni kwamba alimnyang'anya Uria ambaye alikuwa ni mtumishi, inawezekana katika sehemu ya utawala wake. Katika kumnyang'anya yule mke, basi akaenda mbele zaidi, Akamuoa, na katika kumuoa akazaa naye mtoto. Lakini mtoto yule alikuwa ni mtoto wa kwanza ambaye mbele za Bwana hakuwa na kibali. Tusome kidogo katika kitabu cha Samueli cha pili, lakini tuende sura ya 12 mstari wa 19. Biblia inasema, lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananongonezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. Kama nilivyotangulia kukupa sehemu ya hadithi hii fupi, Daudi alikuwa amemwoa mke wa mtumishi huyu ambaye mtumishi huyu alijulikana kwa jina la Uria. Akaenda mbele akazaa mtoto, lakini ambaye hakukubalika, hakuwa na kibali machoni pa Bwana kwa sababu alipatikana kwa habari ambayo haikuwa ni njia ambayo ni sawasawa. Unaposoma sura hiyo ya 12 na ukaanzia sura ya 11, unakutana kisa ambacho kinabebwa na kichwa ya kwamba Daudi azini na mke wa Uria. Ilikuwa ni sehemu ya zinaa. Mungu akawa amemkataa mtoto huyu. Lakini angalia, baada ya kumkataa mtoto huyu akawa ameugua mtoto huyu alipokuwa amekwisha kuzaliwa. Lakini mtoto huyu yule alipokuwa katika hali ya kuelekea karibu na kufa, Daudi, Biblia inasema ya kwamba alifunga na kuomba. Alipokuwa akiomba, lakini angalia, wako watumishi ambao walikuwa tunaweza kusema wakimhudumia mtoto yule. Lakini Biblia inasema ya kwamba Daudi aliona wakinongonezana katika mstari wa 19. Na Daudi alitambua ya kuwa mtoto yule alikuwa amekufa. Lakini Biblia inasema ya kwamba Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakamjibu ya kwamba amekufa. Hii sasa ilikuwa ni baada ya kutambua. Tuangalie kidogo mstari wa 20. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Angalia, katika kawaida, katika Agano la Kale, watu walipokuwa wakifunga walikuwa wanakaa siku kadhaa bila kula. Na katika kufunga kule kulikuwa kunaambatana na maombi yaliyokuwa ni maalum. Tunaweza kutumia maneno ya kwamba yalikuwa ni maombi mazito mno, maombi ambayo walikuwa wanautafuta uso wa Bwana kwa nguvu. Walikuwa wakiutafuta uso wa Bwana kwa jitihada za kila namna. Lakini angalia, Biblia inatuambia kwamba Daudi baada ya kutambua, baada ya kusikia kwamba yule mtoto alikuwa amekufa, mtoto ambaye nimesema ya kwamba alikuwa kukubalika mbele za Bwana, na mtoto ambaye ilikuwa tayari imekwisha kuandikwa lazima atakufa tu. Ndipo Daudi alipoinuka pale chini akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake. Kwa lugha ya kawaida ninapofafanua hivi, tunaweza tukasema ya kwamba Daudi alikatisha ule mfungo wake aliokuwa nao. Inawezekana labda alikuwa amepanga afunge siku 7 kavu, siku 3 kavu bila kula. Akakatisha, akaenda akaoga, akala, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula. Kwa maana kwamba alihitaji chakula. Ule mfungo akaachana naye. Naye Biblia inasema naye akala, kwa maana kwamba akauvunja mfungo ule. Kwa lugha ya kawaida tunaweza tukasema kama ingelikuwa ni sasa hivi, labda tuseme una mtoto imekuwa hivyo na akaugua na akafa na ulikuwa umefunga na alipokwisha kufa basi ukafungua. Tunaweza tukasema ya kwamba watu wengine wanaweza kaenda mbali kusema huyu mtu amemtoa kafara. Ndizo lugha ambazo tunaweza tukawa nazo. Lakini kwa Daudi ilikuwa ni tofauti. Kwa sababu gani Daudi alifanya hivi? Hakutaka kufungwa na jambo ambalo lilikuwa limepita. Ni jambo ambalo inawezekana kama angeendelea kufungamana nalo ingeenda mbali zaidi, inawezekana angemkufuru Mungu. Alijua kwamba alikuwa amepata mtoto na ikawa imeandikwa hapo nyuma kidogo ya kwamba angekufa. Ukipata nafasi unapokuwa nyumbani, jaribu kusoma hiki kisa chote katika Samueli wa pili sura ile ya 12. Soma utaona. Daudi baada ya kuona ya kwamba mtoto yule amekufa, aliuharibu ule mfungo, akafungua, akala, akaendelea na mambo yake ya kawaida. Mstari wa 21 unasema, watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilotenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka ukala chakula.
Watumishi wake wanamuuliza, ni jambo gani ambalo umelitenda? Kwa sababu walijua ilikuwa ni desturi, ilikuwa ni kanuni katika kipindi cha Musa. Ilikuwa ni lazima mtu yeyote ambaye amefunga mfungo wake, hata kama Mungu hajakutenda na kutendea kile ambacho ulikuwa umekutarajia, ilikuwa lazima uweze kukamilisha mfungo. Wakamstaajabia, wakamuuliza, ni neno gani hili ulilotenda? Ulifunga na kulia. Ulilia sana mtoto alipokuwa hai, alipokuwa ni mgonjwa, kwa ajili ya huyo mtoto. Na lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka ukala. Angalia majibu ya Daudi. Mstari wa 22 anasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuaye ya kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Angalia, ni masuala ambayo anajiuliza Daudi, anawauliza hawa watumishi, anawaambia, tumia lugha ya namna hiyo, licha ya kujiuliza, kuwauliza na kuwaambia. Anawaambia, mtoto alipokuwa hai nilifunga nikalia, ni sawa sawa, lakini kwa maana nilisema, ni nani ajuaye ya kwamba atanihurumia? Alilia akijua kwamba ni Mungu pekee ambaye anaweza kumhurumia na mtoto huyu akaishi. Ina maana Daudi alitaka kwenda kinyume tofauti kidogo na maandiko. Alitaka kudhania kwamba ahadi ya Bwana ama agizo la Bwana ama utaratibu wa Bwana kama amekwisha kuweka hauwezi ukatimilika. Alijitahidi kuomba na kufunga akiwa anajua ya kwamba hakuna mwingine ambaye angemhurumia katika kulia kule, bali ni Mungu pekee. Alitambua nafasi ya Mungu. Lakini yote hii ilikuwa ni sababu mtoto apate kuishi. Lakini sasa amekufa. Anapojibu tena mstari wa 23 anasema, lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Angalia, ilikuwa ni tayari Daudi hataki tena kufungwa na vitu ambavyo vilikuwa vimepitwa, vitu ambavyo alikuwa anaona kwa namna yote ile visingeweza kurudi. Katika maisha yetu ya kawaida inawezekana tunapoteza baadhi ya vitu, lakini inawezekana tunapitia sehemu ambazo tunajua ya kwamba hapa tulikosea. Lakini inawezekana katika kuvipitia hivyo, angalia na Daudi anasema nini hapa? Anasema ya kwamba hatuwezi tukavirudisha tena. Asingeweza kumrudisha tena yule mtoto ambaye alikuwa tayari amekufa. Lakini anasema ya kwamba mimi nitakwenda kule aliko, lakini yeye hawezi kurudi mimi niliko. Kwa maana ya kwamba Daudi naye atakwenda katika hali ya umauti, alitambua. Lakini mtoto yule asingeweza kurudia katika hali ya uhai. Ndiko sawasawa kunakofananishwa na kupoteza. Tunapokuwa katika maisha ya kawaida kuna mambo ambayo tunayapitia, inawezekana tunapata hasara. Katika kuzipata hizo hasara, inawezekana wako watu walio wengine tunakofungwa na hizo hasara, hatutaki kunyanyuka na kufungwa mbele na kuvuka kwenda mbele. Tunafungwa pale pale, hatutaki kwenda mbele. Angalia, Daudi anatufundisha ya kwamba sisi katika maisha yetu tunapokuwa tumepitia hata mambo magumu, wakati mwingine katika hatua za kujifunza. Na Waswahili wanasema, nilizungumza siku kadhaa, kwamba jambo lolote ambalo linakuacha ukiwa salama, limekuvunja moyo, limekukatisha tamaa, jua jambo hilo linakuimarisha. Kwa maana ya kwamba liko funzo ambalo linapatikana juu ya jambo hilo. Inawezekana ulitembea njiani, wakati mwingine ukapatwa na matatizo ambayo wakati mwingine ni ya ajali. Kupitia ajali ile inawezekana ulijifunza. Lakini inawezekana katika maisha ya kawaida ni mwanafunzi. Mwaka uliopita alikuwa darasa moja, mwaka huu anakwenda darasa jingine. Kuna mambo ambayo mwaka uliopita alijifunza kwayo lakini hakuyaelewa vizuri. Lakini wakati mwingine inawezekana katika kujifunza kule hakufaulu. Inawezekana kufeli kwake kule kulikuwa ni sehemu ya yeye kujifunza ili anapokuendea mwaka mwingine na darasa jingine apate kuwa ni mwenye kufaulu. Wapendwa sana katika Kristo, lazima kama tunapojiandaa kwa ajili ya kuwa matajiri katika Kristo, kama neno la Mtume Paulo anavyoandikia Wakorintho na ambalo mpendwa mtume wetu mkuu amependezwa litujie kwa leo, lazima tuweze kuwa ni watu wa kuyachukua haya. Jambo la nne, lazima tuwe watu wa kutumia muda vizuri. Mwaka wa 2021 watu walio wengi tunayo mipango mingi, tunayo mikakati mingi, lakini katika mikakati hiyo lazima tuwe watu wa kujifunza kwenda na muda. Mwaka huu 2021 utaangalia katika kanisa, hata kanisa nilizungumza juzi kwamba linayo mipango yake na mipango yake inawekwa katika muda. Utaangalia tutakuwa na mpango wa mavuno uko katika muda. Mapema tu mwezi wa 4 kama nitakuwa sijakosea, au mwezi wa 3 tutakuwa na mawekesho ya awamu ya kwanza ya mavuno, imewekwa katika utaratibu. Baadaye mwezi wa 6 tutakuwa na awamu ya pili ya mawekesho ya mavuno. Baadaye mwezi labda wa 8 tutakuwa na awamu ya tatu ya mawekesho ya mavuno. Lakini mwezi wa 10 tutahitimisha Kwa kumwekea Mungu mavuno ama kumtolea Mungu nadhiri zetu za zaka. Ni sehemu ya mpango ambao umewekwa katika muda. Hii inatufundisha kwamba tunapofanya mambo yetu lazima tuweze kutumia muda vizuri na kwa bidii. Angalia katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 10, unaposoma mstari ule wa 4, anasema atendaye mambo kwa mkono ulio mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Kumbe tunatakiwa kufanya mambo kwa mkono ulio na nguvu, mkono ambao unatajirisha. Katika majukumu yetu ya kawaida, ili tuweze kuzipata sadaka, lazima tuwe watu wa kufanya kazi kwa bidii, kuhangaika na mambo ambayo tunaona ya kwamba yatatuletea manufaa. Na katika maisha yetu ya kawaida watu wengi wamekuwa wakikosea. Unapofika katikati, wakati mwingine katikati ya mwaka, wamekuwa ndipo wanaposhtuka ya kwamba ni namna gani inawezekana sasa tumechelewa, nilikuwa na mpango wa kufanya hivi, sasa nimechelewa. Ndiko wanakoshtuka. Angalia kwa wale ambao wana utaalamu wa kuendesha vyombo vya moto ambao wamewahi kufuatilia, chombo cha moto chochote lazima kiwe na gia za kukiendesha. Kuna vitu kule ndani, kwa wale wataalamu nafikiri wanajua kwamba kule ndani kuna engine, lakini ndani ya engine kuna gia ambazo zinakiendesha kile chombo. Kile chombo ili kipate kwenda, kama ni gari, kama ni pikipiki, utaangalia mwanzishaji ama mwendeshaji wa kile chombo lazima aanze na gia namba 1. Na anapokuwa ameanza na gia ile namba 1, ni gia ambayo sio kwamba itampeleka katika mwendo, itampeleka kwa haraka haraka ili aweze kufikia spidi ile ambayo anaitaka. Ni mwanzoni. Kwa ile gia namba 1 lazima atakwenda kidogo, na baada ya muda atabadilisha gia, ataweka namba 2, namba 3. Sasa hapo anaanza kupata mwendo, tunasema chombo kinachanganya. Namba 4, wakati mwingine namba 5 na zaidi, kadri ya chombo ambavyo kina gia za kila namna yake. Angalia, hii ni utaratibu wa chombo kinavyokwenda. Sasa hivi mwanzoni mwa mwaka ni mwanzo wa kuweka mipango mikakati, lakini unapoweka mipango mikakati lazima uanze kwenda. Kwa maana ya kwamba sisi leo hii tunahitaji kanisa lenye uchumi. Waumini wake lazima tu wa kweli na wawazi kabisa. Tunahitaji waumini waweze kukua kiuchumi, waweze kumtolea Mungu sadaka, kwa sababu Mungu mwenyewe kwa kuwa amekwisha kutufanya kuwa wafalme, amekwisha kutufanya kuwa watawala, uzao mteule. Unaposoma Biblia katika kitabu cha waraka wa kwanza, Petro anaandika waraka wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9, anasema ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Angalia, Mungu mwenyewe anazungumza kupitia Petro, na Petro anapoandika waraka huu anauandika kwa ajili ya watu wote. Anawatambulisha kwamba ninyi ni uzao ulio mteule, uzao wa kifalme, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Kwa hiyo sasa kama watu ni uzao wa kifalme, basi na wao ni wafalme, kwa maana ya kwamba Mungu ametuweka katika ulimwengu ili tupate kutawala, na asili ya wafalme ni watawala. Utaangalia katika Biblia, katika kitabu kile cha Samueli ambacho nimekisoma awali, ukienda kile kile kitabu cha sura ya pili hiyo hiyo, lakini ukasoma hiyo Samueli ya pili sura ile ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani. Kumbe unagundua katika desturi ya zamani au kwenye Agano la Kale inasimulia kwamba zamani wafalme mwanzoni mwa mwaka walikuwa wanakwenda vitani. Walipokuwa wanakwenda vitani, angalia, ndiko walikokuwa wanatarajia kupata ule ushindi. Mwanzoni mwa mwaka ndipo sisi tunapojiandaa sasa kwenda vitani. Ndio maana nimefananisha na chombo cha moto kwa sababu kina gia, inaanza 1, 2 na kuendelea. Mwanzoni mwa mwaka tunahitaji kwenda vitani. Na tutakapokuwa tumekwenda vitani, kwa sababu ni mwanzoni mwa mwaka ndiko mafanikio yalipo. Leo hii ili tuweze kulijenga kanisa, tunahitaji waumini wenye uchumi. Na waumini wenye uchumi mzuri wa utapatikana pale ambapo watakuwa wamefanya kazi kwa jitihada, kwa mkono ulio na bidii, mkono ambao unatajirisha. Lakini katika kitabu hicho cha Samueli kinaendelea kusema ya kwamba wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amon, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Angalia, Daudi alikuwa ni mfalme. Unaposoma hiki kisa katika sura ya kwanza, katika sura ya 11 Samueli wa pili, utaangalia ukipata nafasi nacho kisome. Katika kisa hicho kinaonyesha ya kwamba katika mwanzoni mwa mwaka watu walikuwa na desturi ya kwenda vitani. Lakini Daudi kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme, angalia, akawatuma akina nani hapa anawazungumza? Akina Yoabu, akampeleka Yoabu. Na katika vita ile, angalia, anasema Wote waliweza kuangamizwa. Anawataja hapo wana wa Amon na wengine anaowataja. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Kukaa Yerusalemu, angalia, alikaa bila kazi. Na ndiko yalikomujia yale mawazo ambayo yalikuwa ya kuanguka katika dhambi ya zinaa na mke wa Uria. Angalia, aliweza kukaa bure. Na Biblia inasema ya kwamba, ama tutumie maneno ya kawaida, tuachilie mbali Biblia. Waswahili wanasema ya kwamba akili ya mvivu, huko msemo unasema hivyo kwamba akili ya mvivu ni karakana ya shetani. Naposema hivi kuna watu wanaweza wakanishangaa, lakini ndio uhalisia. Mara nyingi sana unapokaa bila kufanya kitu chochote, angalia, ndipo yanapokuja mawazo yaliyo mabaya. Kwa sababu shetani hata kuacha tu ukae na kutulia na kustarehe. Lazima atakuletea mawazo yaliyo maovu, mawazo ya masengenyo, atakuletea mawazo ya kuondoa upendo, mawazo ya kutenganisha watu. Ni kwa sababu umekaa tu. Hii ni akili ambayo wewe kama mvivu umekaa, ambayo shetani anaitumia kama karakana yake. Lakini jambo la mwisho, lazima tuwe watu wa kuzitii baraka. Mwaka 2021 ziko baraka zilizo nyingi. Tumeomba sana, tulikuwa tunafunga mwaka, tunafungua mwaka, Mungu mwenyewe hatatuacha. Ziko baraka ambazo ataziweka katika maisha yetu, ziko baraka ambazo atazileta kwetu, lakini haya yote lazima tuwe watu wa kushukuru, kama Daudi anavyomshukuru Mungu katika Zaburi ile ya 23 anaposema ya kwamba hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Zaburi ya Daudi hiyo 23 mstari wa 6, angalia Daudi anazikiri baraka ambazo Bwana amempa. Anamshukuru Mungu mwenyewe kwa baraka zile ambazo amempa. Lakini katika Mithali ile ya 10 mstari wa 24 anasema aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Katika kuzikiri baraka iko haki. Katika kuzikiri baraka iko nguvu ya kutambua. Tunapokuwa tumetambua ni kwa namna gani Mungu mwenyewe ametenda katika maisha yetu, angalia, ndio utajiri mtume wetu mkuu anaozungumza mpendwa, ya kwamba uko utajiri mwingi katika Kristo endapo tutakuwa tayari kuenenda naye. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Wimbo wa 27 tutaimba fungu la 3. Baada ya hapo kusanyiko tutasimama kwa ajili ya sala ya toba. Dhambi zangu zote Bwana wangu uzifiche, iyo miaka ya kunyeta kwangu nisamehe, na kuomba niongoze Bwana, kiongozi mwingine hapana. Kusanyiko tusimame na tutaomba sala ya toba kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, na waletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Baba wa upendo, Mungu wa huruma, tazama ni muda mwingine ambao umetupa, mwaka mwingine ambao umetupa, Jumapili nyingine ambayo umetupa. Tumekuja ndani ya nyumba yako ambapo tumelisikia neno lako, neno ambalo lilikuwa likituandaa kutajirika katika Kristo, lakini neno ambalo lilikuwa likituandaa kwa ajili ya kujua ili tuweze kufikia ukamilifu. Kuna mambo makuu ambayo Mungu mwenyewe ameyaweka katika utawala wa mwanadamu. Basi tutakapoenenda nayo, angalia uko utajiri ulio mwingi. Ziko zile talanta ambapo tutapata kuzilinda ambazo ametupa, kama wana wako ambao walikwisha kuzilinda talanta hizo, ambapo ni kisa cha Yesu Kristo anapotoa mfano huo katika kitabu kile cha Luka ya 5. Lakini mtakatifu Baba wa ajabu, tazama kupitia ibada hii takatifu umetusamehe maovu yetu. Na katika msamaha tunajua kwamba iko nguvu ya msamaha, lakini kupitia katika toba kiko kibali ambacho tunakipata ambacho ni kipya cha kutembea mbele ya uso wako. Basi mwaka huu 2021 tunakuomba uendelee kutufanya wakamilifu, utufanye kuwa wenye uhitaji wa kuja ndani ya nyumba yako, endelea kulisikia neno lako.
Kwa kadri Roho wako ambavyo anakuwa ameliandaa kwa ajili yetu. Lakini yote hayo Baba, tumeweza tulipopokea msamaha wa dhambi, tunajiona tu uhuru, tunayo kila haki ya kusogea mbele ya meza yako kwa ajili ya kushirikia ushirika mtakatifu ambao nao kwao ulianzishwa na Kristo kama ishara ya ukumbusho. Basi tunaposherekea, tunakuomba kipawa hiki kiendelee kujaliwa katika maisha yetu, uendelee kutupa kipawa hicho. Lakini zaidi ya yote, Kristo anaporudi, basi tunajua ya kuwa atatufufua katika wafu. Yote haya tunayaomba ni kupitia katika Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa. Wakati tukishiriki, tutashiriki tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Njoo mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Tusimame na tushukuru Mwenyezi Mungu mtakatifu, Baba wa huruma, Mungu wa utatu, Mungu mwenye rehema, lakini Mungu ambaye umeweka mwanzo ukauweka mwisho. Tazama sasa tulikuwa na muda mzuri wa kuwa kwenye ibada hii takatifu, ibada ya kwanza ya Jumapili ya mwaka 2021. Lakini tazama tumefika mwisho wa ibada hii, si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tutaendelea kuomba msaada utokao kwako, hususan tunapokwenda kujiandaa sasa na ibada ya pili. Wako wana wako ambao tutakutana huko, wako wana wako ambao tutakuja na kusikia habari za ufalme wako. Tunakuomba ututie nguvu, tutie maarifa, tutie bidii, lakini tutie hekima na maarifa ya kutambua kile ambacho Roho Mtakatifu anaendelea kukiweka katika maisha yetu. Lakini zaidi ya yote, kupitia ibada hii takatifu, wana wako wamekuja na sadaka za kukutolea, zikiwa ni sadaka za shukrani, lakini zikiwa ni sadaka za maombi maalum. Kwa kila mmoja kadri ambavyo ametoa, tunakuomba uweze kumbariki, tuzidishie baraka. Lakini zaidi ya yote, tukiziombea kazi zetu ambazo zimekuwa tukitoa sadaka hizo, Kazi hizo zimefanyika kuwa baraka katika maisha yetu, lakini kazi hizo zimefanyika kuwa za kutimiza kila hitaji ambalo tumekuwa nalo katika maisha yetu. Basi tunakuomba Baba, biashara hizo ziwe ni biashara, ziwe ni kazi za maofisini, ziwe ni kazi za kuajiriwa, ziwe ni kazi nyingine ziwazo zote zituingiziazo riziki zilizo halali. Baba, tunakuomba uziimarishe, utuinue tunapozifanya, basi tuzifanye kwa mkono ulio hodari kama tulivyoweza kufundishwa katika neno lako. Kwa maana ya kwamba mwaka 2021 tunahitaji kuendelea kuifanya kazi yako, lakini kazi yako imekuwa ikifanyika ikitegemea fedha. Fedha hiyo inapatikana kupitia kazi ambazo tunazifanya zilizo halali, lakini kazi hizo ambazo tunazifanya kwa mkono ulio hodari. Basi tunakuomba ututie nguvu, ututie maarifa, ututie hekima, bidii, lakini zaidi ya yote juhudi iweze kutawala. Lakini zaidi pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa mbalimbali ambao wakufika ndani ya nyumba yako. Hatuwasahau wale ambao ni wagonjwa, ambao ni yatima, ambao ni vilema, lakini ambao Baba wanapitia hali mbalimbali za kimaisha, wamekata moyo, wamekata tamaa. Lakini Baba tunakuomba uweze kuwaganga, ukawe faraja, lakini uweze kuwainua, uweze kuwabariki, hata siku nyingine wauone ukuu wako, waweze kuja ndani ya nyumba yako wakazitangaze shuhuda zako. Lakini zaidi pia tunapofika mwisho wa ibada, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa wote, kwa maana kwamba tunajua tutaelekea majumbani wengine. Utulinde, utukinge na hila za mwovu shetani. Lakini pia tunaomba amani kwa ajili ya nchi yetu Tanzania, ambapo tunaendelea kuwaombea wale wote ambao wanatutawala, kuanzia rais wetu mpendwa, lakini wako wale ambao ni wateule, wako ambao wamechaguliwa. Wote Baba watie akili, maarifa, watie juhudi, lakini zaidi ya yote wakawe viongozi, wakatupe njia ile ambayo inaweza kutufikisha katika ile nchi ya ahadi. Maana Baba wewe kutuweka katika nchi ya Tanzania ulifanya ikawe ni kama nchi ya ahadi, ili tuweze kufikia ukamilifu, lakini ustawi kwa wana wako. Lakini tunaendelea kuomba afya tele, utuepushie hatari zote, ziwe za magonjwa, ziwe ambazo mwovu shetani anaziweka katika maisha yetu kwa maandalizi. Basi Baba ukatukinge nazo. Baba, tunafika mwisho wa ibada, bado tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utupe na mengine mengi unayoona yanatufaa, lakini zaidi ya yote yanayokupendeza, yote yatimilike ikiwa ni kwa mapenzi yako. Tunaomba haya yote ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Amen.